Mtu hawezi akamzuia mtu pasipokuwa na faida. Ukiona mtu anamzuia mtu, it means ana faida naye. Hataki kumpa ruhusa, ana faida naye. Kuna faida anaipata kupitia mtu huyo, ndio maana anamzuia. Hamna kwenda, hamna kwenda, maana ana faida na wewe, ndio maana anakuzuia. Yaani wewe huoni kwamba yeye ana faida na wewe, lakini anayekuzuia anaona wewe kuna kitu unamnufaisha, unamsaidia, ndio maana anakazana sana, anakuzuia. Akiona unaendaenda huku anakuzuia, akiona unatakataka kuijua kweli anakuzuia, akiona unatakataka kufahamu fahamu jambo fulani hivi anakuzuia. Ana faida. Hawezi akawa hana faida akakuzuia. Farao anawazuia wana wa Israeli. Angalia maneno ambayo anayasema Farao hapa. Angalia, mfalme wa Misri akawaambia, enyi Musa na Haruni, mbona mnawaachisha watu kazi zao? Kumbe walikuwa wanafanya kazi kwa Farao. Sio kwamba Farao alikuwa anawazuia, anawang'ang'ania bila faida. Angalia, anamwambia hiyo taarifa yako inawaachisha watu kazi zao. Sasa inawaachisha watu kazi zao. Kwa nini mnaleta taarifa ambazo zinawaachisha watu kazi? Maana yake hawa watu walikuwa watumwa wa Farao. Ukiona nchi ya Misri ina magorofa, wamejenga hawa wa Israeli, sio wa Misri. Wamejenga watumwa. Yale magorofa yamejengwa na watumwa. Ukiona kuna viwanda vingi katika nchi ya Misri, maana yake waliojenga ni hawa. Sasa hawa wanaingilia kati, sawa, kwamba hawa watu wanahitajika sehemu nyingine, kumbe huku wanazalisha, kumbe hawa ni wazalishaji wa nchi ya Misri. Tuingie rohoni, tuingie rohoni sasa, tutoke huko tuingie rohoni. Kwa nini wachawi tunapoombea watu wawe huru, tunapoombea watu wakifanya biashara wapate faida wao, wakifanya hivi waneemeke, wao wanakasirika? Kwa nini? Kwa nini sisi tunaombea watu hata hapa ambao hawapo, tunapaza tu sauti, tunapaza tu sauti kwamba unaosikia sauti hii, ninataka ubarikiwe kwa jina la Yesu, ubarikiwe kwenye mashamba yako kwa jina la Yesu, ubarikiwe kwenye uchumi wako kwa jina la Yesu, ubarikiwe kwenye biashara kwa jina la Yesu. Watu wanaanza kutuinukia vita. Kwa nini? Ni watumwa wao. Wakisha kuwa huru, wao hawana mtumwa. Ndio maana hawataki hawa watu wawe huru, hawataki hawa watu wawekwe huru. Ninakuhakikishia hakika kule mashambani kuna watu wanalima usiku, aidha kwa kuwaona, aidha kwa kutokuwaona, wapo. Ninakuhakikishia kwa uhakika kuna maduka watu wapo wa rohoni wanaopeleka wateja, wanaoita wateja, wanaokusanya wateja, wapo. Sasa wewe Mwamafupa, anza, ninawafungua nichukue wote wanaoishi na waliouawa, ninawafungua, ninawafungua. Alafu ukafikiri kuna mtu atakuwa rafiki yako. Mtu afunge mtu, wewe ukamfungue. Uhuru wa wana wa Israeli ulipatikana kwenye mazingira magumu sana, yaani kabisa. Mimi nakwambia kweli, sisemi wewe ni mtumwa wa mtu katika ulimwengu wa roho, lakini kama wewe ni mtumwa wa mtu katika ulimwengu wa roho, kudai uhuru wako, kutaka uhuru wako, inamhitaji Mungu aingilie kati kukupigania. Unless otherwise huwezi. Inamhitaji Jehova aingilie kati kukupigania. Wana wa Israeli walikuwa jeshi kubwa, tena walikuwa ni watu hodari, wana nguvu sana. Farao aliyoingia baada ya Farao yule mwingine kufa, Biblia inamuita Farao asiyemjua Yusufu. Ukisikiliza pointi zake anasema watu hawa ni wengi kuliko sisi na wana nguvu kuliko sisi, na wanawake wa Kiebrania wanaweza kujifungua wenyewe hata pasipo kusaidiwa. Hakuna mwanamke wa Kimisri anayeweza hivyo. Hao watu wana neema ya ajabu. Sasa wakija kuongezeka wakiwa wengi zaidi, ikija kutokea vita sisi tukapigana Na nchi fulani, wasije wakashikamana na adui yetu wakatutoa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo basi tuwatendee kwa akili. Unanielewa? Farao anasema tuwatendee kwa akili hawa watu, tuanze kuwatumikisha, watuneemeshe, tusiwaache tu pale wawe na maisha yao. Wawe watumishi wetu sasa, wawe watumishi wetu sasa, wawe watumishi wetu sasa. Sasa tukiingia rohoni, ni kweli katika ulimwengu wa roho kuna watu ni watumishi wa watu kabisa. Alikuchukuaje uwe mtumishi wake? Yeye anajua, mimi sijui. Aliona kitu gani kwako kinamfaa yeye, yeye anajua, mimi sijui. Lakini hakuna mtu anayechukua kitu kibaya. Kila mtu anapenda kitu kizuri. Yawezekana kuna kitu kizuri alikiona kwako. Kwa nini? Kwa sababu shetani ni bingwa wa kuchagua vitu vilivyo bora kwenye familia yako. Kama una watoto watano, yule mtoto ambaye ni kichwa darasani ndio shetani anayemtaka. Yule mtoto ambaye ana nyota ndio shetani anayemtaka, na ndio utaona anakusumbua. Yule mtoto ambaye hata wewe unamuita huyu ndio mtoto wa pekee. Haleluya. Yaani kabisa baba akiangalia yule mtoto anaona Yesu, hata kuwekeza kwangu nitawekeza hapa vizuri, hata kwenye elimu nitamwekeza huyu vizuri, hata kwenye biashara nitamwekezea huyu vizuri. Huyo ndio wa shetani. Yaani shetani ndio anatakaga huyo. Ndio maana unaweza kuona watoto wengi wazuri sana kwenye familia ndio wasumbufu sana kwenye familia, ndio pasua kichwa sana kwenye familia. Watoto ambao baba na mama wanaona kitu cha tofauti ndani yake, huyo mtoto ndio msumbufu sana kwenye familia, ndio hasikiki kwenye familia, ndio hataki shule kwenye familia, ndio tabu kwenye familia. Kwa nini? Tayari shetani alishaona kabla yako, sawa, na akawekeza ndani yake kitu kabla yako. Ndio maana unaona kuna mambo wewe na wewe na yeye na wewe hamuendani. Kuna mambo yeye anayapenda zaidi. Unanielewa? Kwa sababu kuna kitu ndani yake, na adui akishaona kuna kitu kizuri ndani ya mtoto ndio anayemtaka. Yule zoba zoba yule, yule zezeta zezeta yule ni wa kwako. Yule kichwa darasani sio wako. Yule tutusa tutusa yule ndo wa kwako. Utapambana naye. Haleluya. Haleluya. Farao aliona kitu cha tofauti kwa wana wa Israeli. Akaona wana neema ya ajabu. Akaona wanawake wa Kiebrania wana kitu cha ajabu. Ni magiant kweli kweli. Wanaweza kuzaa wenyewe. Wanaweza wakasaidiana wenyewe. Mwanamke anaweza akazaa mwenyewe. Na watoto wanaozaliwa hawawi wa kawaida. Farao akaona hawa watu hapana, tuwatendee kwa akili. Ndipo wakaanza kuwatendea kwa akili, kwa sababu kuna kitu waliona cha kitofauti na cha kipekee. Unanielewa? Unanielewa? Adui hawezi akapambana na wewe kama hauna kitu cha pekee ndani yako.
Jesus, lover of